Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana na saruti sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia asante kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine. Maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Na kwa siku hii ya leo, Kaka Kuona anakuonesha ufugaji wa mifugo mbalimbali katika kijiji cha Msangano. Ni ufugaji wa namna yake. Wakati maeneo ya mijini na kwingineko wakiwa wanafuga mifugo yao kwa kuifungia na kuilisha, huku Msangano, wilaya ya Momba mkoani Songwe, wakazi wake wanasema mara baada ya msimu wa mavuno ya mazao kumalizika, wanaofungulia mbuzi, nguruwe wanajichunga na kujilisha hadi unapowadia msimu wa kulima. Kaka Kuona anakuletea kauli ya wanamsangano kuwa katika msimu wa kiangazi kinachochungwa ni ng'ombe tu, kama ambavyo Kaka Kuona anakuonesha. Endapo ulikuwa haujui kuwa mnyama aina ya nguruwe ama maarufu kama kitimoto kwamba anaweza akajichunga peke yake, anakwenda kutafuta chakula na jioni akarejea bila kupotea. Huku Msangano nguruwe wanapishana na binadamu na hata anashiriki pamoja na mifugo wengine kama vile mbuzi kutafuta na kula chakula bila shida. Kaka Kuona anakuonesha namna nguruwe anavyoshirikiana na wanyama wengine kama mbuzi. Kaka Kuona anakuonesha na anakwambia hivi, wanyama hawa ukiwadia msimu wa kilimo hutawaona tena nje wakizagazagaa, wanafungiwa. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, Uncle Tom Mpanji ndimi mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusafiri nami katika taarifa mbalimbali, na vile vile ni kushukuru kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare taarifa katika mitandao mingine ya kijamii na kudondosha komenti yako. Sina la ziada, asante, bye bye.